Nikwambie saa hii niliona wewe rais bwana, mambo yako imekuwa ngumu. Wewe ukienda unadanganya watu, unasema barabara oye, yani unaona Raila kwa macho yako. Rais, wacha nikwambie, hii mambo ya Raila itakusumbua. Na saa hii kila mtu mwenye ako kwa Linda Mwananchi ground, yule ako kwa Linda Mwananchi ground, huyo ndio sasa mtu wa Raila damu. Wewe uko karibu na Raila. Rais William Samoei Ruto, si juzi juzi tu hapo ukiwa juu ya gari, wewe unadanganya watu ukisema maneno mingi, baadaye unakuja unasema barabara oye, barabara oye. Kila kitu ukisema baada ya miezi 6, kila kitu baada ya miezi 6. Si Raila alikufa miezi 6 huko nyuma, kila kitu baada ya, kwani unaona Raila kwa macho yako? Wacha nikwambie, this time round tunapiga kura sisi kama Wakenya, tukishapiga kura hii mambo ya kukaa kwa nini kwa TV tunakaa siku 3 siku 4 tukingoja ati mara kura inaenda kutangazwa. Hiyo ndio mnaiba nayo, hatutakubali hiyo. Tunamaliza kupiga kura, tunaweka baa kwa mgongo yetu mapangale, tunaingia State House. Nyinyi mko watu 3,000, sisi tunaingia huko watu 1.5 million, tunaingia ndani ya State House. Munaua watu 2,000 ama watu 100,000. Hao watu wengine milioni nyingine wanaingia kwa State House. Tunaingia hadi kwa swimming pool. Tunaingia huko kwa State House ndani. Hatungoji ati wewe unatangaza hiyo kura ati wewe juu tunajua watatangaza wewe. Sisi tunamaliza kupiga kura hivi pap, yani kutoka hivi kwa line. Barabara ya kuenda State House. Hakuna kitu tunangoja na wewe. Ati tunangoja ati mara tangaza rais. Tunajua rais. Tunajua rais. Sisi kama Wakenya this time round ni state versus wananchi. Hakuna story ingine. Hakuna story ingine. Wacha nikwambie, hakuna story ingine. Sisi tuko kwa Linda Mwananchi. Wakenya wanahangaika, wamama wanatuweka tunahangaika, hatuna pesa, watu wako na shida. Ukienda kufanya kazi, mabibi wameweka maisha imeenda juu. Saa ikisikia uko na mimba, bibi yako ako na mimba ya watoto wanne, saa inaenda off. Saa inaenda off. Saa yesi lipa mimba ya watoto wanne kwa tumbo yezi. Saa hii CBC inabeba pesa yote. CBC. Hii unaona hii CBC yenu hii ya saa hii. Mtoto mdogo mwenye ako kwa class 3 unalipa pesa 10,000. 10,000 si mimi nilisoma naye kwa secondary. Hiyo ni pesa ya school fee mwaka mzima. Kibaki alibadilisha maisha yetu. Uhuru akatengeneza kidogo. Wewe umeharibu zaidi. Wewe kila saa ukiongea unaona Raila kwa macho yako. Kila saa ukiongea mara sijui nini. Mara wale watu walikuwa wanaweka sufuria kwa kichwa yao siku hizi wawako. Walishaenda nyumbani. Rais, wacha nikwambie. Wakenya wakishinda wewe this time round, wewe toka tu pole pole. Wacha mwenye anaingia ingie, afanye kazi. Hata yeye anafanya miaka 5. Sasa hii mtu akae miaka 10. Ukikaa miaka 10 ndio unaiba zaidi. Unakaa miaka 5 unatoka unaachia mwingine. Hey, si ati sijui nini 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 kidogo tu. Hey, one time siku zote. Sasa wewe bweka bweka hapo. Tukimaliza hivi mapangale mapangale mapangale, tunaingia State House mapangale mapangale, hakuna story nyingine. Tunamaliza kupiga kura ni mapangale. Nyinyi mnakuja na risasi, sisi tunakuja na mapangale. Hey, unaua sisi na wale wanaingia wanaingia, wale wanakufa wanakufa. Hakuna story nyingine rais. Siku hizi saa hii sisi kama Wakenya tumechoka. Tumechoka hata ukiua sisi, hata mkituma Probox inakujia sisi ati hiyo ni nini inakuja hiyo Subaru. Subaru itaua sisi na watu wengine watatoka. Hey. Asante sana. Mimi ni Owen Comedian, kila mtu ananijua. Sasa Wakenya wenzangu, President Macron of France amefika huku Kenya, amesalimia Kasongo sasa kwa State House. Wamefika huku, lakini hapo kwa hiyo salamu yake venye walikuwa nasalimiana Kasongo, Kasongo should tell him, let me sometimes speak English kidogo. Kasongo should tell him that he is one term president. Yes, President Macron of France, welcome to Kenya. I've seen you greeting the president who is working right now, William Samoei Ruto. William Samoei Ruto should tell you he is one term president. Even if you have come for African summit in Kenya, Nairobi is a very beautiful city. Even the city in the town, the town which we are right now, this one is a neighboring town just next to Nairobi. It's called Kitengela, a very beautiful town. Here in Kenya, we are very peaceful. Our program is to remove President William Samoei Ruto from power next year, through voting him out. He's one term. He need to tell you that he's one term. Yes, even here in Kitengela, Ruto is one term. Yeah, I've spoken English right now. Yeah, I've spoken English. So, Wakenya, sisi tunasema hivi kwa kauli moja. Ruto ni one term. Ni one term president, hata akipiga masuti aje. Juzi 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 hapa alienda kudanganya watu. Alienda kudanganya watu huko Ol Kalou sijui wapi. Anadanganya watu ati Barabara atajenga mara nini nini nini, mpaka anakuja anasalimia barabara, barabara oe. Ni muongo. Kasongo ni muongo. Mimi nasema sisi kama Wakenya, kama ulishachukua kura, wewe kaa na kura yako, ngoja ile siku ikifika next year mwezi wa 8, enda ung'oe Ruto kwa kiti, toa yeye, juu yeye ni one term president. Hata watu wote wenye wako hapa Kitengela wote lazima wako rada na wako kadi na wanajua Kasongo ni one term. Uchumi iko juu, wamama wa maisha yao imepanda juu. Hawa wanawake sasa hii ukikosa kuwapea pesa, saba wanafunga kutoka Monday mpaka Monday. Hakuna kupeana saba. Wanataka pesa, wanataka maisha ya juu. CBC is very expensive. Maisha imepanda. Hakuna chakula, kazi hakuna, watu wanahangaika. Ukienda hospitali watu wanahangaika, SHA haifanyi kazi, kila kitu ni shida. So Macron, hata mkiwa na huyo Ruto, wacha Ruto akupigie story kidogo ya Kenya, akwambie hapa Kenya, Wakenya wote wako against him na wote wanasema kwa kauli moja ni one term siku zote, ama ni aje?
One term.
Si ni one term?
Eh, ni one term. Eh, one term.
Kasongo si ni one term siku zote?
Eh, hata akivaa masuti.
Hata akivaa masuti, hata akivaa ile kanzu ya Maoria, Kasongo ni one term.
Eh,
Hata tukiwa Kitengela, yeye ni one term. Tukiwa Mlolongo, yeye ni one term. Tukiwa Nairobi, yeye ni one term. Hata tukiwa Mombasa, one term. Hata nitaenda huko kwa Eldoret, bado yeye ni one term. Ama ni aje?
ni hivyo, ni hivyo.
Hata nikienda Kisumu bado ni yeye ni one term.
Eh,
Hata nikiingia kwetu pale Homa Bay, yeye na Wanga ni one term. Ama ni aje?
eh, ni hivyo hivyo.
Gladys Wanga yule ameuza ODM, yeye ni one term. Hata nikienda Bondo wa kina baba, bado Kasongo ni one term. Kenya yote wamekataa Kasongo. Asanteni sana wa Kenya, tukutane kwa video nyingine tena.